Blaza na wapi?
Oh, smart itakuwa.
Kama kaa.
Kama kaa.
Fresh.
Wapi?
Naingia hivi mbele hapa.
Ah, sikiza. Ingia ghetto pale nichukue kile kinywaji changu na glass. Chapu. Hapa kwenye dressing table.
Sehemu gani?
Eh. Chapu sasa.
Oi.
Ah, eh. Au umekuja na glasi mbili, mimi nakwambia moja rafiki yangu. Oya poa, haina noma.
Niekee basi hapo kidogo.
Nini?
Niekee kidogo.
Nikuweke nini?
Eh?
Nikuweke nini?
Asi hii hapa hii. Si NS.
Eh.
Eh, niekee kidogo angalau ni chachu.
Hii.
Eh.
Ah, hii uongo bwana, siwezi kukuwekea je.
Ah, kidogo tu bwana Nanga, kidogo tu.
Sije tukaonekana wabaya kweli mwanangu. Sikia. Mimi nilikuwa na dusko mbona?
God have mercy upon us.
Na mimi nikionja kwa sababu ya mambo nayasikiaga tu.
Hii.
NS NS.
Shika hii. Wewe kachukue sungura.
Eh?
Kachukue sungura au double kick. Hii NSJ. Sawa. Chukua sungura au double kick.
Ndio nilikuwa nasema nionje hiyo hapo.
Ishi nayo. Ndio maana nimekupa hela ambayo unafanana nayo wewe hii NS.
Eh.
Wewe chukua sungura ule, msungura au double kick. Ishi nayo. Hii NSJ, sawa? Chukua double kick. Au chukua sungura. Sungura si utawala? Eh, mimi nimekubless chukua.
Kwa hiyo nikisema hata nipite
Hii NSJ. Si unanielewa? Wewe chukua sungura.
kwa hata pafu moja hivi sipati kwa sababu hata sijawahi
Ye, chukua sungura babu.
kunyanyapaana tu.
Motherfucker.
Kaka.
Ushapoteza hela. Ushapoteza hela. Yaani una nyota mbaya kweli kweli. Unajua hela zikupende wewe.
Hamna kaka. Yaani bora hata ingekuwa hela bro. Ila hivi wanawake wana matatizo gani? Eh? Yaani wanahitaji nini katika hii dunia? Ameniambia mamake anaumwa yule mpenzi wangu Jennifer. Si unamjua yule kaka? Kaniambia mamake anaumwa, nimtumie hela. Nimemtumia shilingi 50,000. Jana kaniambia, "Oh baby nimekumisi, sema nina shida na 30,000 nauli, uko wapi?" Oh, niko Morogoro, sijui nini na nini. Nikamwambia, "Ah, basi poa njoo." Nikamtumia 30,000. Tangu saa 7 kaka mpaka sasa hivi hajatokea saa 12. Eh? Kaka, wanawake kwa nini wanakuwa hapo hivi?
Njoo, njoo, njoo. Mama. Naonaje hapa mazingira ukiangalia? Mazingira? Eh, unaonaje?
Yako fresh.
Hayako fresh haya. Chukua hii miti yote, kusanya majani, weka kule, hii miti weka kule nyuma. Changamka.
Yaani kaka mimi nakwambia mambo ya msingi tena.
Chukua haya miti weka kule nyuma, majani kusanya weka pale. Nimemaliza, unataka nini tena?
Yaani kaka mimi nategemea ndo utanipa ushauri.
Na kuwesha kofi. Ah, wewe smart. Inakuwaje?
Inakuwaje mwana? Kama kaa.
Kama kama. Njoo kwanza, kuna issue nataka nikwambie.
Eh.
Wewe pale yule nimeongea na sikia, njoo basi kwanza mara moja, kuna issue nataka nikwambie.
Ah, sawa. Eh, vipi?
Pale kwenye zile frame mbili pale.
Nimeelewa.
Ah, wewe Jay, njoo basi kwanza mara moja.
Eh. Eh.
Pale nimeongea na dalali kwenye zile pale kwenye zile frame pale wanapangisha.
Poa, poa kaka, poa. Eh.
Oi. Mzee. Sasa ina noma, mimi ngoja nimalizane nao afu utajua itakavyokuwa, sawa? Mimi itakavyokuwa atamalizana nao. Oya.
Fanya mambo yako. Fanya mambo yako.
Mimi
Fanya mambo yako.
Jesus.
Motherfucker. Motherfucker.
Basi nigeu. Wewe dogo njoo.
Na
Hivi wapi huko wanauza bagia, sambusa, kalimati wapi maeneo huko? Wanauza bagia, sambusa, kalimati.
yaani blaza umeshindwa hata tusalimiane.
Aya, amkia. Amkia.
Eh?
Amkia.
Yaani umeshindwa tusalimiane, yaani za saizi umeshindaje? Sasa nikuamkie vipi blaza? Yaani mimi na wewe unaona kabisa tunalingana, umri ni sawa, mimi nakuamkia vipi wewe?
Ah. Basi mimi nikajua mtoto kumbe mfupi. Basi mimi nikajua mtoto mazo. Unajua hapa ndevu ndo zinanishtua sasa hizi. Yaani ndevu ndo zinaonekana kumbe wewe kidingi. Unajua hizi ndevu zilivyokakamando na mtu anajua kabisa huyu kidingi. Mara kwanza nilijua mtoto tatizo mfupi sana, mfupi kweli kweli. Na sawa fupi, wapi naweza nikapata vitafuno? Fupi.
Ujue blaza, kwenye hii dunia sasa hivi hali ilivyobadilika, usipende kumchokonoa mtu, huwezi jua akilini kwake ana kitu gani.
Na watu wafupi mna hasira sana. Vitafuno wapi sasa naweza kupata? Oya fupi.
Motherfucker.
Sema ulivyo mwanangu, la kwanza unasoma.
Blaza Nanga. Tusifikie hata hatua kuvunjiana heshima blaza. Wewe ulipokuja kuchukua TV uangalie ule mpira nilikupa kwa moyo safi. Sasa mbona hutaki kurudishia TV yangu blaza? Mimi nataka TV yangu bwana. Mimi nataka TV yangu bwana.
Mimi na wewe tushaonana leo.
Kuonana tusionane hilo mimi alinihusu. Mimi na
Mimi na wewe leo tumeonana. Hapo unaongea unampigia mtu kelele sasa. Maana yake nini? Kwa unapiga kelele?
Sasa mimi nimekwambiaje blaza?
Mimi na wewe tumeonana leo.
Hatujaonana.
Kwani usisalimie sasa? Unajua mtu hali yake ikoje? Alafu unaongea unapayuka ili iweje sasa?
Mimi bwana nataka mali yangu bwana blaza. Wakati unachukua twende ndani tukachukue mali yetu.
Chukua. Wewe mchoo kwanza. Mle ndani kwako kwangu.
Humu ndani si kwako?
Sasa mimi na wewe tulipeana vipi? Mimi silikuja kuifuata.
Nyumbani.
Tulia, nitakuletea sasa. Unakuja utakufanya nikikwambia umeiba. Hayo umeniletea vurugu sasa hivi nimepoteza 900,000. Umeniletea vurugu nimepoteza 900,000. Nini?
Basi wewe utaniletea nyumbani.
Wewe umeniletea vurugu sasa hivi nimepoteza 900,000, naomba hela yangu.
900,000 nanga ulikuwa nayo wapi laki?
Nilikuwa nayo mfukoni sasa hivi umeniletea vurugu, umepiga piga makelele zimepotea.
Basi acha mimi niende. Mimi nitarudi baadaye.
Wewe sikiliza, naomba hela yangu.
Mimi nitarudi baadaye.
Wewe naomba hela yangu. TV yako thamani yake shilingi ngapi?
Blaza naomba.
TV yako thamani yake shilingi ngapi? Tuelewane.
Nitarudi baadaye.
TV yako thamani yake shilingi ngapi?
700,000.
700,000. Ukitoa kwenye 900,000 yangu ina maana kudai 200,000, si ndio? Kwenye TV hatudaiani na kudai 200,000 yangu. Fanya unigee 200,000 yangu nakuja mchana.
Kumekucha, kumekucha.
God have mercy upon us. Ah, wewe Asmati. Inakuwaje?
Inakuwaje mwana? Kama kaa.
Kama kaa. Njoo kwanza kuna issue nataka nikwambie. Wewe pale yule nimeongea na sikia, njoo basi kwanza mara moja, kuna issue nataka nikwambie.
Sawa. Vipi?
Pale kwenye zile frame mbili pale.
Nimeelewa.
Wewe Jay, njoo basi kwanza mara moja. Pale nimeongea na dalali kwenye zile pale kwenye zile frame pale wanapangisha.
Poa kaka, poa.
Oi. Zee. Ah, mwanangu unalala sana mwanangu, unalala sana.
Nimelala wapi bwana Nanga? Unajua tena asubuhi.
Maisha haya kama unajihisi una hela basi toa taarifa ili madili yaende kwa watu wengine.
Hela sina, wewe nielekeze tu, mimi hela sina.
Sasa mtu unakaa unapambania dili ambao unajua kabisa mtu yuko busy kalala bwana, dharau hizo. Sikia hapa Gembe mimi amenicheki.
Hela sina.
Ameniambia kuna mchongo. Sijui unaelewa, ndio maana nikasema kwanza ngoja nije hapa nikuulize mchongo wa 300,000 unafanya ufanye?
Nafanya.
Unafanya?
300,000 nafanya.
Basi hiyo haina noma kwa sababu issue yenyewe si ilikuwa na nini tu? Matofali yale.
Unabeba.
Kubeba tu matofali na sio mbali, unatoa hapa unapeleka kwa hapa, yako mengi. Ila yako sio 1500, sio 2500, unabeba hapa unapeleka kwa hapa. Wanajenga maeneo yale yale. Yaani kama saidi ya fundi, ila 300,000 ukimaliza kuyakusanya yote matofali kwa sehemu moja pale.
Hamna shida hiyo Nanga, hamna shida hiyo.
Au sio? Basi hilo limeisha, hilo limeisha.
Nafanya.
Sema sasa hapo mimi ganji yangu napataje? Kwa sababu unajua mjini hamna cha bure.
Mimi nitakupoza.
Sio kupozana hapo, natakiwa uniambie mimi nachukua shilingi ngapi ili mimi nichukue kabisa nikupe lako kamili.
Si 300,000? Basi hapo wewe chukua hata 50,000, wewe si mwanangu.
Bali mimi hapo nachukua 50 na Gembe alotoa dili nampa 50. Hapo inakuwa 50 50, unakula 200.
So mbaya, 200 so mbaya hiyo, so mbaya.
Unakula 200 hapo. Hapo inakuwa unyama kwa sababu pale gari iloleta ile pale nayo inatakiwa hela itoke mle mle. Sema wale tuliongea nao kwenye 120,000.
Watu wa gari.
Watu wa gari, matofali yalikuwa mengi yale. 120,000 kwa hapo inakuwa kama 80, 80 unaishi nayo. Ni unachukua hapa unaweka hapa. Sio sehemu kusema labda utachoka. Hapa kwa hapa tu.
Wapo yani gari elfu mimi napata 80,000.
120,000. Wewe hapo unakula 80. Si hapa kwa hapa, yani unachukua hapo unaweka hapa, unachukua hapa unaweka hapa. Simple. Wale madogo tu wale ambao walikuwa wanatusaidia saidia mpaka kuhesabu siku wale unawapoza 30,000, unakula 50 yako. Hapo inakuwa unyama.
Kuna madogo tena wanasaidia.
Kuna madogo kuna madogo pale unawapa 30,000. Watu walikuwa wanahesabu hesabu matofali, walikuwa wanaangalia usalama pale. Unawagea hiyo hapo inakuwa utawala. Sema pale tofali moja likivunjika wanakata buku mbili. Pale tofali moja na pale amevunjika matofali siku matofali 10 alivunjika pale. Kwa wamekata 20,000 pale. Kwa hiyo kuna kama 30,000 ya kwako. Wapo unapiga tu. Hayako mengi, sio 2500, sio 1500, unabeba tu unaweka hapa. Kwa hiyo kuna 30,000 pale. Hiyo 30,000 unaishi nayo.
Fresh, mengine amevunjika vunjika umesema fresh.
Hayo yamevunjika, yamevunjika tayari ashapigwa mahesabu, ndio ile nakatwa tu kule 20,000 ile. Wewe unabaki na 30 hapo inakuwa dua. Sio, unaelewa? Sema ndo kuna yule jamaa yule ambaye anachota maji huko kwa ajili ya kuchanganya changanya simenti sio nini yule. Yule alikuwa anamdai pale jamaa alioshusha tofali pale. Yule utamgea 25,000.
Kwa
Hiyo 30,000.
Kwenye 30,000 utamgea 25,000 na mama chakula yule pale, kuna washikaji walikula supu pale. Wewe utawagea 5,000, umalize sasa hiyo kazi. Utawagea 5,000.
Saa malipo anakuaje malipo?
Ah. Nanga kama nanga. Vipi mwanangu? Sasa ujue vipi nanga? Mimi bwana hapa nimebagia ni kitu kimoja. Kuna yule Jay pale wa kusmata nimekutana naye kanambiaje? Anataka aoe mapema tu, yani anataka aoe mapema. Kwa hiyo kanambiaje, ukipandisha juu hivi, ukikutana na blaza nanga, wewe muelekeze. Ndio inabidi nikuelekeze ndugu yetu Jay anaoa. Yaani hapa kwenyewe ndio kanipa mimi uwenyekiti. Hivi unajua uwenyekiti ule ulivyokuwa.
Yesu.
Nanga.
God have mercy upon us.
Yaani ujue Jay anaoa. Acha.
Twende huku blaza, huku.
Wewe huko wapi?
Huku tayari watu watauana huko blaza, watu wanapigana, twende ukamulie.
Kina nani? Kina nani?
Ule watu wanauana, mimi nakwambia blaza, mbona hutaki kunisikia?
Nani nani? Nani nani?
Si mdogo wako ule jamani, ule rafiki yangu mimi kabisa, wewe twende huko.
Kevo. Kevo apigana nani?
Kevo anapigana rafiki yangu.
Apigana.
Eti nimeenda pale namkuta kabisa Kevo na mpenzi wake wameshikana hivi eti.
Huyu ndani kachemsha chai. Rudi ndani kachemsha chai.
Yaani
Rudi ndani kachemsha chai. Chukua kalimati mandazi.
Kevo.
Vitafuna.
God have mercy upon us.
Vyote ila Kevo.
Wewe. Chemsha chai, weka kwenye vikombe huko.